Msimbazi kidogo, ambapo kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi ya Wachezaji itapitia upya rufaa ya timu ya Kagera Sugar ya kupinga kupokwa pointi 3 na kupewa timu ya Simba na kamati ya saa 72 ya TFF. Kagera Sugar wameshatua hapa jijini Dar es Salaam tayari kwa kushiriki kwenye kikao hicho kilichoitishwa na katibu mkuu wa TFF ili kuweza kutafuta haki. Kagera Sugar wanapinga kupokwa kwa pointi hizo, wakisema mchezaji wao anayedaiwa kucheza akiwa na kadi 3 za njano, Mohamed Faki, hakuwa na kadi hizo tatu, bali alikuwa na kadi 2 za njano ambazo zilikuwa zinamruhusu kucheza mchezo huo. Katika mchezo huo Simba walifungwa bao 2-1. Lucas bado yupo hapa. Kikao saa ngapi kinafanyika kesho?
Saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi. Na maamuzi yatatokea kesho?
Yeah. Na maamuzi kesho watu watafahamu, kwa sababu sasa tunataka tuendeshe vikao hivi na maamuzi wake wakatoka kwa haraka sana, kwa sababu ligi ndio inakwenda ukingoni. Naam.
Lakini kuna malalamishi kwenye hizo kamati.
Malalamishi hayawezi kukosekana kwa sababu uamuzi unapotolewa, hata wakati wa mwenyekiti wa bodi ya ligi mwenyekiti wa kamati saa 72 anatangaza ule uamuzi, alizungumza dhahiri shairi kwamba kuna kundi ambalo litafurahi na kuna kundi ambalo litahuzunika.
Na ndio sheria ilivyo.
Kwa hiyo ndivyo utaratibu ulivyo. Kwa hiyo maamuzi yote yanayofanyika hayana tofauti hata kwenye mahakama za kisheria, kwamba inapotokea upande mmoja umetoa uamuzi, basi upande wa pili ule ambao umejikuta kwamba umeumia kwenye ile kesi lazima utala.
Ndio ya mwisho ama kuna kamati nyingine ya juu zaidi?
Hii ni kamati ya mwisho kabisa, kwa sababu
Kwa maana maamuzi yatolewa.
hata wa Kagera wanachokitaka, kwa sababu kile wanachokiomba katika mahakama ndio kile kitu ambacho tutakipata, kwa sababu wao Kagera wanachokitaka, je, kanuni na sheria zilifuatwa? Wanachotaka wao review, kwa maana kwamba kupitiwa upya kuanzia mwenendo mpaka uamuzi, kama ulikuwa sahihi, na kama ulikuwa na sahihi Kagera watakubali, lakini vinginevyo hebu tusubiri hiyo kesho kama tutakavyoamua.
Asante sana, asante sana. Ni msemaji wa TFF Alfred Lucas akizungumza nami kuhusiana na swala hilo la kupitia upya kwa rufaa ya timu ya Kagera Sugar.